Leo tulikuwa tunafanya ukaguzi wa reli yetu ya kisasa ya standard gauge. Ni reli ambayo inatoka kwa awamu ya kwanza inatoka Dar es Salaam hadi Mwanza zaidi ya kilomita 1216. Kuna vipande vitano. Kipande cha kwanza ni kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, cha pili ni kutoka Morogoro hadi Makutupora, cha tatu ni Makutupora hadi Tabora, cha nne ni Tabora hadi Isaka na cha tano ni Isaka hadi Mwanza. Kwa hivi sasa vipande viwili tayari vina wakandarasi ambao wanakwenda kwa kasi nzuri, kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro na kipande cha Morogoro hadi Makutupora. Kipande cha tano ambacho ni kutoka Mwanza hadi Isaka nacho kimeshapata mkandarasi ambaye tunatarajia mwezi huu au mwezi ujao naye atakuwa kazini. Sasa katika kipande hiki cha kwanza ambacho sasa hivi tuko zaidi ya 90%, tunatarajia kwamba ujenzi utakamilika kabla ya mwezi wa sita, lakini kutakuwa kuna kipindi cha majaribio. Tunatarajia kupata zile treni za umeme kwa ajili ya kazi hii kwenye mwezi wa 7.5 hapo, na tushafanya majaribio yake. Kwa hiyo tunatarajia kwenye mwezi wa 8 tunaweza tukaanza kuona safari za kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zikianza kufanya kazi.
Vile kwa nyuma kama mlivyoona pale kuna kiwanda cha kutengeneza mataaluma. Na kwa mataaluma yote, kwa sababu kuna watu yanaandikwa kwenye mtandao, kwa mataaluma sio yanatoka wapi, lakini mataaluma yote yanatengenezwa hapa hapa Tanzania na kwa materials za hapa hapa Tanzania. So unajua mataaluma kuna maji, kuna mchanga, kuna kokoto, vyote vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo tuna kiwanda cha mataaluma hapa, lakini tuna kiwanda cha mataaluma Ihumwa. Kwa nini viwanda hivi vimekuja vyote huku viwili? Kwa sababu sasa ujenzi kwa maana ya kipande cha kwanza huko tumeshamaliza sehemu kubwa ya mataaluma imeshaisha, structure kwa maana ya madaraja imeshaisha, makala imeshaisha, earthwork imeshaisha. Kwa kipande cha kwanza tunafanya finishing. Nafikiri tutaona kama tutaingia kule. Sehemu kubwa sehemu almost zote zimeshajenga, ukiacha kile kipande cha kutoka Pugu kwenda mjini. Kwa hiyo ndio maana viwanda vimekuja huku. Na jambo ambalo la msingi zaidi, unaweza kuona wafanyakazi wote sasa hivi ambao wana operate ile kiwanda ni Watanzania. Na ndio kitu ambacho waheshimiwa wabunge walituagiza walipokuja miaka mitatu iliyopita kwamba tungependa sehemu nyingi za ambazo tunaona operation kwa mfano za kiwanda tuone Watanzania, kitu ambacho tunaendelea kukitekeleza. Lakini haina maana ya kwamba wenzetu ambao tunafanya nao kazi wameshaondoka, tunaendelea kuwa nao kwa sababu ujuzi hujengi kwa siku moja, unajenga kadri muda unavyokwenda. Kwa utapata na maengineer wazuri, technician wazuri na operator wazuri wa kiwanda.
Baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tunashauri kama bunge kuishauri serikali yamefanyiwa kazi, likiwemo suala zima la kulipa fidia kwa wananchi. Japo kuna baadhi ya maeneo kidogo, hasa ya kule mkoa wa Dodoma, kuna maeneo mengine bado hawajafanyia malipo, na hilo ndo tunaishauri serikali kuhakikisha yale maeneo ambayo wameyachukua kwa ajili ya kupisha mradi yaweze kulipwa ili wananchi waweze kunufaika na mradi huu.
Kimsingi kwa macho niliyoyaona kazi inaenda vizuri, na kwa hapa Morogoro kama hapa mnapotuna tulipo ni 95% wanasema wamekwisha kumaliza, imebaki final touch ambazo wanamalizia. Kwa mimi ninafikiri usimamizi wa fedha za wananchi ukiwa vizuri, hakuna anayepinga. Tunapinga pale ambapo tunakopa au tunasema za ndani kumbe tumekopa, alafu hatufanyi kile ambacho wananchi wanataka. Mimi ninapongeza serikali kwamba imesimamia kile tulichokikopa na kile ambacho cha ndani tumekifanyia kazi inavyostahili.
Mara kwanza nimepita leo, kwa kweli nimefarijika sana. Nimeona jinsi gani ambavyo serikali inafanya kazi. Kimsingi nafikiri watu wengi hawajui kinachoendelea huku, na mimi nilikuwa sijui, lakini nilipofika leo ningetamani wananchi wote wajue nini kinachoendelea hapa. Kwa hiyo nitaka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana serikali, kupongeza chama changu kwa kazi kubwa inayofanya.